Tunasema Nairobi iwe metropolitan, na Nairobi ikikuwa metropolitan hakutakuwa na hao wakora, because we know mtu yoyote mwenye amekuwa elected na hao wakora wana siphon all the money that's meant to kutengeneza hizo drainage, wanaiba hizo riparian lands, au wenye wanaishi along the river banks hawako hapo wenyewe, ni hao wakora ndo wameiba wakawaweka huko. I'm saying look at hapa Lavington. Saizi wame erect buildings, sewage iko kila mahali, na nasema hivi nikiambia huyu bwana president that in the city hall here kuna watu wenye wanafanya kwa urban planning, people who belong to prison. Hao majamaa wanafaa wafungwe. Hawa ndio wanapitisha mambo ya kutengeneza hizi magorofa ndefu, wanapitisha mambo ya kutengeneza gorofa mahali maji inafaa ipitie, alafu Sakaja anakuja kuwatetea. Tulimwona hata jana when he was addressing the nation, Sakaja anajitokeza anasema that the planning ni ya ukoloni. Yeye akikuja kuchukua City Hall ama kuchukua ugovernorship wa Nairobi, alijua hayo yote. Saizi anakuja kusema yeye ile pesa anapatiwa ni kidogo, haiwezi mambo ya Nairobi. Ndio sisi kama watu wana Nairobi tunasema Nairobi inafaa ikuwe metropolitan. It should be governed with somebody who is expatriate. Hatutaki political people wenye wanakuja ku take over Nairobi because after every Kenya climatic system inajulikana. We know when it's time for drought and we know it's time for rainy season. People who died hawakupatikana huko kwa riparian lands wenye nasema bodies ziliretrieviwa hapa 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 hivi nini Uhuru Park, wengine walipatikana huko kwa garage. Hizo si lands, hizo si points ama places yenye walisema watu wa evictiwe during floods. It tells you hii kitu ni multisectoral. Even the KeNHA and KURA are involved in this issue.